Leo tunaendelea na mwendelezo wa somo letu la nahau, ambapo tutaingia katika kipengele cha pili kinachozungumzia alfi'lu. Fi'lu maana yake ni kitenzi au kitendo. Fi'li ndio nini? Alfi'l maana yake ma dalla ala husuli hadathin, ni kitu ambacho kimejulisha juu ya kupatikana tukio fulani fi zamanin muayyanin, katika zama maalum, ndio kitenzo. Mfano, mtu akasema dhahaba, ameenda, maana yake inajulisha kupatikana uendaji katika muda uliopita. Yadhhabu, anaenda, maana yake inajulisha kupatikana uendaji katika muda wa sasa. Hicho ndio huitwa kitenzi katika lugha ya Kiarabu, ambapo tunasema ni alfi'lu. Sasa al-af'alu thalathatu anwa'i, vitenzi katika lugha ya Kiarabu vinagawanyika makundi makuu matatu. Namba moja, kuna kitenzi ambacho maadalla ala madhi, chenyewe kinajulisha wakati uliopita. Kwa hiyo kitendo hichi tunakiita fi'lu madhi. Kwa maana hiyo kitendo chochote ambacho kimejulisha wakati uliopita kinaitwa fi'lu madhi. Mfano, mtu akasema kataba Muhammadun ar-risala, Muhammad aliandika barua. Kwa maana hiyo kitenzi cha madhi hapa ni kataba, aliandika. Kwa hiyo neno kataba hapa tunaita fi'lu madhi. Kwa nini? Kwa sababu chenyewe kinajulisha muda uliopita. Aina ya pili ya kitendo maadalla ala waqti alhadir, ni kile ambacho kimejulisha wakati wa sasa na pia wakati wa baadaye. Kwa maana hiyo kitendo chochote ambacho kinajulisha muda tuliokuwa nao au wakati ujao tunaita fi'lu mudhari. Mfano, yaktubu Muhammadu risala, Muhammad anaandika barua, maanake hivi sasa. Lakini pia unaruhusiwa kutafsiri kwa muda wa baadaye, ukasema Muhammad ataandika barua. Katika lugha ya Kiarabu kitendo cha muda wa sasa unaweza ukakitumia kwa wakati wa sasa au pia unaweza ukakifanya kwa wakati wa baadaye. Okay, aina ya tatu ya kitendo tunasema maadalla ala amri, chenyewe kinajulisha amri, command, kumwamrisha mtu. Mfano, uktubu risala, andika barua. Kitendo cha namna hii tunakiita fi'lu amri, ni kitendo cha kuamrisha. Okay.